Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana Karim Mandonga Mtukazi, moja kati ya mabondia ambao wamepewa nafasi ya kuongoza sherehe za uzinduzi wa masumbwi pale Zanzibar, ambapo serikali ya Zanzibar kupitia kamisheni ya ngumi za kulipwa pale visiwani Zanzibar wamekubali rasmi kuwepo kwa mchezo wa ngumi ambao ulizuiwa kwa muda mrefu. Kamisheni imetangaza kufanya sherehe za uzinduzi na kutakuwa na mapambano pale visiwani Zanzibar tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka huu 2023 baada ya kukamilika kwa mchakato wa kusajili katiba na uongozi wa commission, ambapo historia unaambiwa itaenda kuandikwa kwa kufanyika kwa mapambano mbalimbali. Kwenye uzinduzi huo hawatakuwepo mabondia wa pale pale Zanzibar, lakini pia wakishirikiana na mabondia kutoka Tanzania bara. Yuko Karim Mandonga Mtukazi, yuko Ibrahim Class, yuko Dulla Mbabe na wengine watakuwepo. Shughuli hiyo kuwepo kwa sherehe imeweza kusimamiwa na imeandaliwa na kamishna ya ngumi za kulipwa pale Zanzibar ZAPBC ikishirikiana na kampuni ya Tosh Sports Promotion na Azam Media. Na wao bila kupoa wameweza kutoa listi ya mapambano ambayo yanaweza yakafanyika mpaka hivi sasa. Tayari kuna listi ya mapambano matatu ya uhakika, ambapo Karim Mandonga Mtukazi yeye amepewa kibarua kigumu cha kuweza kupepetana ulingoni na bondia kutoka pale pale visiwani Zanzibar ambaye anafahamika kwa jina la Osman. Lakini pia Ibrahim Class yeye atapanda ulingoni dhidi ya bondia Hamis Mwatai. Dulla Mbabe Abdalla Pazo Paz yeye atapanda ulingoni dhidi ya bondia Musa Nasor. Kwa hiyo uzinduzi utafanyika tarehe 27 mwezi huu wa 7 mwaka 2023. Nikukumbushe tu kwamba Abdalla Pazo Paz naye amepata nafasi ya kuweza kucheza pambano hilo pale Zanzibar katika uzinduzi huo wa kuweza kuhalalisha sasa mchezo wa masumbwi pale Zanzibar. Yeye ana kibarua cha kuweza kupanda ulingoni tarehe 15 mwezi huu wa 7 mwaka 2023. Ni pambano ambalo litakuwa la marudiano kati yake yeye na Eric Tshimanga Katompa, bondia huyu kutoka pale DR Congo. Kwa upande wake anasema maandalizi yako vizuri kuelekea kwenye hilo pambano na kila kitu kinakaa sawa, lakini pia tumeona namna ambavyo amepata shavu ya kuweza kwenda kutumbuiza katika sherehe za kuweza kuruhusu mchezo wa masumbwi pale Zanzibar. Kwa upande wa Karim Mandonga Mtukazi, moja kati ya mabondia ambao kwa sasa wanafanya vizuri, tumeweza kushuhudia mapambano yake kadhaa yaliyopita, yote ameshinda, na hivi juzi kati alikuwa na pambano ambalo lilikuwa limefanyika pale Kahama mkoani Shinyanga, na kwenye usiku ule Karim Mandonga Mtukazi aliweza kuibuka na matokeo ya ushindi kwa kumchapa Musa Omar. Matokeo ya pambano lile yaliweza kumchapa kwa technical knockout raundi ya 3, na Karim Mandonga Mtukazi akawa ameweza kuibuka na ushindi kwenye lile pambano. Na kwenye lile pambano kulikuwa kuna vihoja kadhaa ambavyo viliweza kujitokeza, na moja kati ya kihoja ambacho kilipelekea taarifa ya kwamba Musa Omar hakulipwa, inasemekana kwamba kwenye lile pambano alionekana ni mtu wa kujiangusha mara kwa mara. Kwa hiyo sasa wale mapromota wakaona hapa hatuwezi kufanya malipo kwa sababu ni mtu ambaye akiguswa kidogo tu anaenda chini. Kwa hiyo ladha kama ilikuwa haijanoga hivi. Yeye alivyoulizwa akasema kwamba kiatu kilikuwa kinateleza sana kwenye lile jukwaa, kwa hiyo mambo yako hivyo. Sasa Karim Mandonga Mtukazi kabla ya kupanda ulingoni visiwani Zanzibar, yeye ana kibarua kigumu cha kuweza kufanya rematch, yani pambano la marudiano kati yake yeye dhidi ya bondia Daniel Wanyonyi, pambano ambalo litapigwa tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2023 pale Nairobi nchini Kenya. Kwa hiyo ataenda Kenya, baada ya kutoka Kenya ataenda visiwani Zanzibar kwa ajili ya pambano la tarehe 27. Lakini pia Abdalla Pazo Paz naye atapanda ulingoni tarehe 15 mwezi huu wa 7. Baada ya hapo tarehe 27 tutamuona akilindima visiwani Zanzibar. Mambo yako hivyo. Lakini kwa upande wa Ibrahim Class, yeye atapanda ulingoni pale Zanzibar akiwa na rekodi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi baada ya pambano lake dhidi ya muhasimu wake ambaye inasemekana wamekuwa pamoja, wamefanya sparring nyingi sana mtaani, hatimaye wakapanda ulingoni kuoneshana uwezo, na huyu si mwingine bali Said Chino. Na tukawa tumeweza kushuhudia matokeo yakienda kwa Ibrahim Class kwa kumshinda Chino kwa ushindi wa point. Kwa hiyo kwa mapambano haya matatu kutoka bara, mabondia wote wana rekodi ya kuweza kufanya vizuri, wakati huo mabondia wawili wakiwa na kibarua cha kuweza kutengeneza rekodi mpya siku za hivi karibuni kabla Hawajaenda kupanda ulingoni pale Zanzibar. Mfano Karim Mandonga ataenda Nairobi nchini Kenya. Abdalla Pazi wa Pazi atakuwa na kibarua kigumu cha kuweza kurudiana na Eric Tshimanga Katompa. Kwa pale visiwani Zanzibar, hatua iliyofikia kwa hivi sasa ni bora sana, kwa sababu ni moja kati ya maeneo ambayo watu wengi walikuwa wanatamani kuonekana wakiwa na mchezo wa masumbwi. Tumesikia mabondia wengi sana wakiweza kulalamikia hili swala. Mmoja wapo alikuwa Hassan Mwakinyo, yeye ndio alikuwa moja kati ya mabondia ambao walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba Zanzibar nayo mchezo wa masumbwi unakuwepo. Kwa hiyo hilo lilikuwa moja, lakini tukawa tumeshuhudia pia tangazo kutoka kwa promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, Peak Time Media. Wao mwezi wa pili waliweza kuchapisha tangazo kwamba kutakuwa kuna pambano kule Zanzibar, na pambano lile lilikuwa limempata Twaha Kiduku ambaye alitakiwa aende akapigane kule kwenye pambano ambalo lilipewa jina la Ngumi Karafuu Zanzibar, lakini mambo hayakwenda vizuri na pambano lile halikufanyika. Kwa hii hatua manake sasa milango imefunguka pale Zanzibar, na mchezo wa masumbwi utakuwa ni moja kati ya mchezo ambao utatangaza fursa kwa vijana pale visiwani Zanzibar. Kwa hiyo mambo yako hivyo, tutakuja kukupa hapa uchambuzi kuhusiana na hawa wapinzani ambao wataenda kukutana na mabondia kutoka Tanzania bara, hawa mabondia kutoka pale visiwani Zanzibar, na tutachambua pambano moja moja. Tutaliangalia Karim Mandonga Mtukazi dhidi ya bondia Osman, lakini pia tutakuja kuangalia Ibrahim Class dhidi ya bondia Hamis Mwatai na Abdalla Pazi wa Pazi. Tutakuja kumchambua yeye na ndugu yake Musa Nasoro, tuone kwamba mchezo huo utakuwa na ladha gani. Yes. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.